Unaweza ukashangaa umekaa kwenye nyumba fulani hivi, dili zako zinatik sana.
Ndio.
Umepanga wenyewe nyumba hujakaa sawa, umeoa hujakaa sawa, na watoto hujakaa sawa, umenunua
Na watoto
Mambo yanaenda.
furniture za ndani hujakaa sawa, na viwanja na nini. Ila
Yaani mwenye nyumba hajaichakachua bado.
sasa ufanye tu yana move kutoka hapo kwenda sehemu nyingine, uone
Hajaichakachua.
Wewe wewe wewe.
majambo yanavyoenda tofauti.
Alafu kitu kingine
Hela upati, maisha yanakuwa wewe hae.
Maisha yanakuwa magumu yani kila sehemu.
hapo kwenye nyumba za kupanga Dida, pengine inawezekana sio mwenye nyumba, lakini kila mpangaji anakuja na utamaduni wake.
Na yake.
Umeshanifahamu vizuri Dida? Kuna mtu atakuja na utamaduni, atazindika Kimakonde nyumbani kwake, kuna dawa za Kimakonde. Atahama Makonde ataingia Mdengereko, naye anakuja na dawa zake za nini?
Za
Na mdigo.
Za Kindengereko.
kindengereko.
Atatoka ataingia nani, mtu wa Mtwara naye, Mambi ndo kaingia naye, atapiga pia dawa zake za nini?
Makonde si ndo Mtwara huko.
Ndo Mtwara Atatoka tena ataingia Mtanga, anakupigia zongo pale. Atatoka Mwandeni tena anakuja fani kuingia. Kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye nyumba ambayo tayari wanasema ni chafu. Ndio maana nakwambia Dida, kabla ya kuhamia kwenye hizi nyumba za kupanga pia unaita padri au shehe aende akaombe dua, kwa sababu kuna vitu vingi unashangaa tu hiyo nyumba kazi yako wewe unatoa tu. Tangu umeingia na watoto wako, watoto wanaumwa tu.
Kuna mtu anaitwa Blessing anasema Dida wacha tu mami. We kuna GM wa kampuni fulani hivi alikuwa ananililia. Mwenyewe nilikuwa nashangaa.
Dida, hata kwenye kampuni.
Ipo.
Hata kwenye kampuni unakuta kuna bosi, bora waondoke watu wote, lakini abaki huyo mmoja.
Ipo kabisa. Ila abaki mmoja.
Na huyo mmoja unakuta tu kazi yake anashinda nje anakula ice cream tu.
Au unasikia mwingine ataachishwa kazi ama ataondoka sehemu nyingine, kampuni itatumia gharama kubwa sana kumrudisha.
Kumrudisha.
Yaani wako bora wamlipe mshahara mara mbili zaidi, ila abaki pale.
Mara mbili.
Akiwepo yeye mambo yote yanakuwa sawa, ila akitoka vitu vinakuwa tofauti.
Dida, hujaona kwenye makampuni mengine mengi makubwa makubwa hata asasa ya ujenzi haya. Kuna mtu tunakuta aeleweki, yani kazi yake nje tu anazurura huko kama akili zimetoka kidogo, lakini unakuta ndo kakumbatiwa na kampuni kwa sababu anajua pesa inaingia kupitia, yani sio kwamba amemloga, ni nyota yake.